Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu aliyewahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Hapa na kuwa namzungumzia Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Sasa kiukweli Wema ni kama vile sijui kuna kamdudu gani tena kamemuingia, ameanza kukisi hadharani kama ambavyo alikisi kipindi kile, na mwisho siku ikampelekea kuweza kufunguliwa kesi kama unakumbuka. Sasa kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa kama moto wa kifuu katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha Wema Isaac Abraham Sepetu akikisi na mwanaume hadharani. Watu wengine wanasema kukisi ni jambo la kawaida, lakini wengine wanasema kwamba inakuwaje kawaida kwa mtu kama huyu ambaye aling'atwa na nyoka, inatakiwa kila jani ambalo linamgusa basi ashtuke. Lakini mbona Wema habadiliki? Mbona Wema amekuwa akifanya matukio haya kila siku? Kwa hiyo watu wamekuwa wakijadili kwa namna tofauti sana. Video hiyo inasambaa, moja ikimuonyesha Wema akiwa na kaka mmoja ambaye anaitwa Saida Vito. Huyu ni photographer kutoka hapa nchini Tanzania, wamekuwa karibu sana na Wema, wanakisi hivi mdomoni. Lakini video nyingine inamuonyesha Wema akiwa na wifi yake Lulu Diva pamoja na huyo Saida Vito, wamekaa kama sijui ni kitandani pale, wako wanamwimbia happy birthday, kwa sababu siku ya jana ilikuwa ni birthday ya huyo Saida Vito. Kwa hiyo wakawa naye pale kitandani wanamwimbia ile happy birthday to you sijui na nini. Lulu Diva anamuuliza unatimiza miaka mingapi? Ile wanamoji Wema akamchumu, Lulu Diva naye akamchumu, wakawa wamefanya vile. Yani ile video namna ambavyo inaonyesha, yani unajua kwa mtu ambaye labda una mahusiano yako, una stara kama mwanamke, huwezi kufanya vitu kama vile. Alafu mwanaume mmoja wanawake wawili kama wanamchangia hivi. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema kwamba Wema amerudia kufanya haya tena. Kama unakumbuka mwaka 2018 Wema alifanya matukio kama haya. Wema alikula denda hadharani na yule official PCK na aliweza kushtakiwa na Jamhuri. Kwanza alianza kufungiwa na bodi ya filamu kwa muda usiojulikana kufanya kazi zake za sanaa, lakini baada ya pale akaja akapelekwa mahakamani, kesi yake ikasikilizwa, hatimaye Wema mpaka alienda Segerea kama unakumbuka, akakaa wiki. Baada ya hapo ikaja ikatoka hukumu, akatoa fidia ya faini ya shilingi milioni 10 au kwenda jela. Kwa hiyo akaya ametoa fidia akawa yuko huru, lakini kosa kubwa lilikuwa ni haya haya mambo. Aliitwa BASATA akakanywa, akaja hadharani akaomba radhi kama unakumbuka, ila bado ameendelea kufanya vitendo kama hivi ambavyo hata wale watu ambao wamekuwa wakimsupport wanajiita timu Wema wanasema vimewachosha na imefikia mwisho, Wema inabidi akue. Video hizi zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama ambavyo unatazama hivyo, zinamuonyesha Wema akikiss na huyo kaka, lakini pia zikimuonyesha Wema akiwa na Lulu Diva ambaye dada yake na Idris Sultan, ndio maana tunasema ni wifi yake, pamoja na huyo kaka ambaye anaitwa Saida Vito. Sasa kiukweli watu wameshindwa kuelewa kwa nini Wema ameendelea kufanya matukio kama haya. Yaani alienda hadi mahakamani, akaenda hadi Segerea akakaa wiki, lakini mbona bado anaendelea kufanya vitu kama hivi? Ni kwamba Wema atakuwa na matatizo ya kisaikolojia au kitu gani? Baadhi ya watu wameshauri familia ya Wema iweze kumtafutia mtaalam wa psychology aweze kukaa naye, azungumze naye. Yaweza kuwa pia ukawa tunamlaumu Wema, lakini kuna kitu ambacho kimeathiri kichwa chake, ndio maana labda hayuko sawa. Watu wakawa wanasema vile, lakini wengine wakasema hapana, kwani Wema ni mtoto? Mbona Wema ni mtu mzima? Kwa nini anakuwa anayafanya haya kila siku? Sasa kuna baadhi ya maneno ambayo yametoka na kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja na kusema kwamba Wema amekuwa akijihusisha na upande huo wa pili wa mapenzi ya jinsia moja, kwamba hata walivyokuwa pale sijui na yule kaka na Lulu Diva wamekuwa wakifanya vitendo ambavyo sio vizuri, na ndio maana video hizo zimeanza kusambaa na watu kusema kwamba oh, usagaji unafanyika, usagaji. Ni vitu ambavyo havijathibitishwa, lakini Wema amekuwa akihusishwa sana. Na nikukumbushe, sio mara moja wala mara ya pili kwa Wema kuhusishwa katika mambo ya mapenzi ya jinsia moja, sio mara moja wala mara mbili. Mwaka jana 2019 zilisambaa zile voice note za mama Wema akilalamika kwamba mashoga wa Wema wanampotosha binti yake na wamekuwa wakijihusisha na mapenzi hayo ya jinsia moja. Na baada ya zile voice note kuanza kusambaa, mama Wema akawa anamlaumu yule Diana Kimaro, kama unamfahamu, ni mwigizaji wa filamu, akasema kwamba aondoke nyumbani kwa Wema, anajifanya shoga yake na Wema, anakaa kwa Wema, lakini kumbe sijui ndo bwanake, sijui ndo nani nani wana kiukweli ili trend kama unakumbuka, lakini iliumiza. Yani inaumiza kama mzazi kusikia mtoto wako anahusishwa na vitu kama hivyo. Kilichotokea pale Diana Kimaro akaondoka kwa Wema, lakini si tu kuondoka kwa Wema, akaondoka na Tanzania. Sasa hivi huko Marekani anaishi huko. Nadhani unakuwa unaona picha zake akiposti mbele mbele, mara utamuona Dubai, mara Oman, mara anatoka huko, mara anaenda Marekani, mara sijui anaenda German. Amekuwa ni mtu ambaye hatulii, lakini kwa sasa hivi hayupo Tanzania. Baada ya skendo kuvuma, zile zikaanza kupostiwa picha zao wakiwa katika mapozi tata, watu wanasema hawa msiwaone hivi, wanananiana, na ile neno linatumikaga ambalo sio zuri, hao nyie mnawaona tu ni shoga, Wema wangu, dada Wema sijui nani nani, kumbe hao wana namna fulani ambazo sio nzuri. Kwa hiyo yale maneno yakawa yanasambaa sana, lakini baada zile voice note za mama Wema kutoka zikaja kama vile zikaleta mlinganyo, watu wakasema aha, kumbe aliyokuwa yanasemwa yalikuwa ni ya kweli. Na Mange kuna kitu aliongea akasema kwamba jamani, huyu mtoto mnayemwona hapa Diana Kimaro na Wema wanafanya mchezo mchafu. Mange akaongea siku ya kwanza, watu wakasema maneno ya Mange anamchukia Wema. Mara ya pili kaenda ikajirudia, mara ya tatu mpaka ndo kuja kuvuja zile voice note za mama Wema akilalamika na timu Wema wamuondoe Diana Kimaro nyumbani kwa Wema. Kwa hiyo zilivyopita vile watu wakajua mambo yameisha, na kesi ya Wema iliisha mwaka jana 2019 alipotolewa hukumu pale katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuambiwa kwamba inabidi alipe faini au aende jela, lakini akawa amechagua kulipa faini, kesi ikawa imeisha. Hiyo kesi haikumuhusisha haya mambo ya Diana Kimaro. Kesi ilikuwa ikimuhusisha na yale mambo ya official PCK, kula denda hadharani, kuposti picha zisizokuwa na maadili, lakini sasa imeanza kujirudia tena, zinaanza kupostiwa picha zisizokuwa na maadili pamoja na video akiwa na huyo Saida Vito wanakisi, wengine wanasema mpaka imefikia hatua, kuna zingine hatujaziona, lakini watu wanasema mpaka wanakulana mate tena yale yale official PCK. Lakini kama hivyo ambavyo umeona wakiwa na Lulu Diva pia kitandani hapo, sijui ni kitandani, sijui ni kwenye kochi, wako na huyo Saida Vito amelala hivi. Unajua, kwa binti ambaye una stara na unahitaji maisha mengine ya mbeleni, unaweza labda ukaja kuwa na familia, huwezi kukaa vile na mwanaume alafu eti unasema ni rafiki tu. Hapana, mnakaa naye vile kitandani, sijui ni kwenye kochi, mwanaume amejilaza nini na nini, watu wanasema ni hapana. Yani watu wameenda mbali, wakasema no, Wema ipo sababu ya kutafutiwa mtaalamu wa saikolojia, si akili yake, na atakuwa hayuko sawa. Baadhi ya watu wanasema hivyo, lakini video hizo kama ambavyo unaziona zimetrend sana katika mitandao na kila mmoja amekuwa ametoa maoni yake. Kwa upande wako unaweza kushauri jambo lolote kwenda kwa Wema katika haya ambayo yanaendelea. Wema juzi kati tu hapa amekuwa brand ambassador wa kampuni moja ambayo inauza nywele na mawigi. Wema akasema amebadilika, hataki mashoga, ameamua kusimama mwenyewe na atakuwa anasimamia kazi zake na dada yake yule Nuru Sepetu, sijui sasa hivi ameamua kubadilika. Watu wakajua kweli yale anayosema amebadilika, lakini sio mara ya kwanza kwa Wema kusema amebadilika. 2018 baada ya matukio official PCK aliitisha press na waandishi wa habari na akakiri akasema amebadilika, anaomba radhi kwa bodi ya filamu Tanzania, kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, kwa familia yake, mama yake, mashabiki zake, timu Wema, sijui nani, wote ambao wanamkubali, akasema atabadilika. Lakini mbona anaendelea kufanya haya ambayo anayafanya? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi ambayo yanafanyika kwa Wema na wengine yanawachukiza kabisa, hasa wao wanaitwa timu Wema. Kuna kauli moja alisema hataki marafiki kwa sasa. Watu wanajiuliza vipi kuhusiana na Lulu Diva, au kwa sababu yeye amepita engo ya urafiki amekuwa ni wifi? Na ukaribu wa Wema na Aunty Ezekiel kwa sasa umepungua. Nikukumbushe tuliwahi kukuletea story baada ya Aunty Ezekiel kurudiana na Mose Iyobo mzazi mwenzie, watu wengi walisema urafiki wa Wema na Aunty utaenda kufa. Sababu ni nini? Moze huwa hapendi upuuzi, watu wanasema ujinga ujinga. Aunty kuwa na rana akasema kwamba ni Wema, kuna vitendo ambavyo vipo kinyume na maadili vinakuwa vinafanyika. Kwa hiyo Moze lazima atamkataza Aunty kuwa karibu na Wema kwa sababu ameshajua kati ya Aunty na Wema kuna vile vitendo ambavyo vinakuwa sio vizuri, kama hivyo ambavyo vinahusishwa vya usagaji mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo na kweli tunaona Wema na Aunty sasa hivi hawapo kama zamani. Hata kabla ya Moze na Aunty kurudiana walikuwa kila sehemu wako wote, wanapiga picha wako pamoja hotelini, wanapiga picha sijui wako wapi, na hizo picha za hotelini watu wakawa wanazitafsiri vibaya, wanasema nyinyi mbona mna mambo ya hivi sana, unajua zile, lakini huwezi kuweka 100% kwamba ni kweli kwa sababu hujawakuta, ila ni maneno ambayo yamekuwa yakisemwa sana na wakihusishwa nayo sio mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo baada ya Aunty kurudiana na mzazi mwenzake Mose Iyobo, ukaribu kiukweli umepungua kati ya Aunty na Wema, na sasa hivi Wema amekuwa mwenyewe, Aunty amekuwa yuko busy na familia yake Moze na watoto wake huko na watu wengine ambao wamekuwa wakimzunguka tofauti na Wema. Na hata juzi kuna mtu mmoja alisema kuna faili la Wema na Aunty bwana, takuja nilifungue. Mpaka leo tunamuona hajaja kulifungua, watu wanajiuliza ni faili gani. Hatimaye zimezuka hizi video za Wema akiwa na kiss na huyo kaka, lakini pia Wema akiwa na Lulu Diva wakimkisi huyo kaka kwa pamoja, kitendo ambacho kipo kinyume na maadili kwa baadhi ya watu. Wanasema hivyo, wanasema hakipendezi hata kidogo kwa sisi wa Tanzania ambao tumekuwa na tamaduni na desturi zetu za kuheshimiana, kumheshimu mwanaume na kufanya mambo hayo kuwa private, si hadharani kama ambavyo watu wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo mambo mengi sana yamesemwa katika video hizi za Wema, nikasema si mbaya nikuletee wewe ukiwa kama shabiki wa Wema, lakini pia umekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu, unaweza uka add comments kwa namna moja ama nyingine kwa kumpa ushauri na kumwambia kwamba labda kitu gani kifanyike au kitu gani kifanyike. Lakini kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuja Kumwandikia Wema ujumbe mzito sana. Ni ujumbe ambao alimtumia Wema, lakini aliuleta kwa njia fulani hivi. Tunasema kwamba katika uandishi kuna tafsiri fulani hivi ambayo unaweza kuitumia kufikisha ujumbe kwa mtu. Usimtaje jina, lakini moja kwa moja ukamfikishia ujumbe na ukaweza kumfikia na hadhira ikafahamu unamfikishia ujumbe nani. Ukiwa ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia sana watu ambao wanakuwa wanatuma jumbe, unaweza ukaelewa nini namaanisha. Unaona mtu anamtumia mtu ujumbe, hadhira mnafahamu, lakini hawezi kumwandika ni nani. Huyu pia aliweza kumtumia Wema ujumbe mzito sana ambao umewatoa watu wengi machozi na kusema kwamba yes, mbona Wema abadiliki, mbona Wema akui, kwa nini? Lakini yeye alitumia neno Chaku akimuita kwa jina la fulani la kumuita Chaku wangu, yani anamuita Wema vile. Alianza kwa kusema kwamba yataisha kweli, akawa kama anahoji kwamba haya ambayo Wema anayafanya yataisha kweli. Akaandika hivi: mabaya ni mengi kuliko mazuri, yanayojenga ni machache sana. Huambiliki, unajiona mtoto siku zote, unapenda zaidi wanaokupotosha, unatia moyo kwa muda mchache tu, una kiburi cha kina, unapendwa sana, umzuri sana, hufikiri kesho yako, unaangalia leo tu, unakatisha tamaa wanaokupenda kwa dhati, una wivu wa kijinga sana, unapenda kufichua mabaya yako, hujielewi kabisa, unalewa pombe, unavuta bangi, umri umeanza kukuacha lakini hushtuki. Chaku wangu, amka usingizini. Usingizi ni afya kwa binadamu, lakini ulalaji wako sio afya. Hayo ni maradhi yatakayokupelekea kifo cha aibu sana kwako. Chaku wangu, umrembo sana kipenzi changu, sipingi na hata wanaopinga ni wivu unawasumbua, lakini urembo unaenda na umri Chaku. Uzuri ni kwamba picha zako ni ushahidi tosha. Hebu chukua muda uangalie picha zako za miaka 10 au hata 6 iliyopita, ulinganishe na zile za leo, jana au juzi. Macho yameanza kujifinya ngozi, japo roho ya kishetani inakwambia sio kweli. Hapo kale Chaku kangozi kalikuwa kanaita kiuhalisia, lakini leo ni nguvu ya makeup ndio inakudanganya mama. Akaendelea kuandika kwamba Chaku, fumbua macho, waangalie wenzio wa umri wako, wale uliokuwa ukienda nao klabu na vijana waliokuwa wakivutiwa na wewe. Wengi kama sio wote wameshaoa na hata klabu wameacha kwenda, ni sababu umri umekimbia. Kwa nini unakataa ukweli kipenzi changu? Chaku binti yangu, ulipendwa sana na ulikuwa na nafasi kubwa ya kutimiza ndoto kubwa za maisha, lakini ujana umeuchezea. Kubali hilo na ujutie, ili muda huu uliobaki utimize ndoto zako kama mwanamke anayejielewa mama. Marafiki unaotumia nao wanakudanganya, shida na kilio utalia peke yako, wanaume wanakuchakaza, pombe na bangi vinafupisha maisha yako. Mwanangu, badilika. Kufikia hapa nimeishiwa maneno na kupenda sana Chaku, lakini ninaumia kupitiliza. Huyu alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana Wema. Alijaribu namna gani kufikisha ujumbe kwa Wema, kumwambia umrembo sana Wema na unapendeza. Ni kweli Wema ni mrembo, na akamwambia kwamba hata ambao wanasema si mrembo wana wivu, lakini urembo unaenda na umri. Itafikia wakati umri umeshakuacha Chaku. Wema, kufikia sasa jitazame picha za miaka ya nyuma kama 10 au 6 hata miwili iliyopita na sasa hivi, utaona nini ambacho kinatokea. Ngozi imeanza kujifinya, kujivuta, macho yameanza kusinyaa. Ni dhahiri kwamba umri wako unaenda. Lakini pia angalia kitu kingine ambacho kitakusaidia katika maisha. Hawa marafiki ambao una hang nao wanakupotosha. Simama katika muda huu uliobakia, angalia maisha yako ya kesho. Unayo nafasi ya kubadilika na kuanzisha moja ukaitafuta 10. Lakini hichi unachokifanya cha kuing'ang'ania sifuri kwamba ndio mwanzo wa safari kinakupotezea muda. Lakini pia ukumbuke hata wale waliokuwa wanavutiwa na wewe sasa hivi hawavutiwi na wewe, kwa sababu zamani ulikuwa una ngozi nzuri ambayo unavutia, ngozi inaita, ila kwa sasa ni nguvu ya makeup. Watu wana maneno kwamba Wema anaishi kwa nguvu ya makeup, lakini pia umri umekuacha. Hebu fanya mambo ya msingi. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe mzito sana ambao Wema ameandikiwa na mtu ambaye amekuwa akimsupport na kuona Wema anafanya nini, labda amefungua Wema hapo ana support, Wema amefanya hivi ana support, lakini amekaa akatathmini, akafikiria, akaona umri wa Wema unaenda, maisha yanazidi kusonga mbele, lakini bado anaendelea kufanya utoto kama hivyo, anaposti video akikisa hadharani, anafanya vitu ambavyo sio vizuri. Na unajua kwa mtu ambaye anaitazama kesho yake, ana future na maisha, hawezi kuwa anafanya vitu ambavyo vitakuja kugharimu maisha yake. Marehemu Ruge Mutahaba siku ya leo ametimiza mwaka mmoja kaburini. Mwenyezi Mungu amrehemu katika maisha yake ya kaburi huko. Lakini kuna kitu kimoja Ruge alikizungumza akasema, tumuogope sana Mwenyezi Mungu na teknolojia ni vitu ambavyo havidanganyi. Utafanya tukio Gizani, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kukuumbua atakuumbua tu, na teknolojia inatunza. Kuna watu walifanya matukio miaka ya nyuma huko, leo hii wanakuja kuumbuliwa na video zao zipo mtandaoni. Leo hii Wema video hizo zake zimeanza kusambaa, lakini hata kae miaka mingapi, kizazi chake, kizazi na kizazi kitaendelea kuziona, kwa sababu teknolojia inatunza, internet inatunza. Kwa hiyo Wema amekuwa akipewa ushauri, lakini ni ushauri ambao saa nyingine haufanyi kazi, anachukulia kawaida, lakini bado. Mwaka 2015 Wema alijitosa katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge viti maalum kule Singida, akitaka kuelekea bungeni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Watu wengi sana walimuunga mkono na kuona kwamba anahitaji kuwa kiongozi, anahitaji kufanya mambo mazuri, lakini haikuwa bahati kwake. Wema aliangushwa katika uchaguzi, kwa hiyo akawa amekosa ile nafasi. Aliangushwa katika kura za maoni za ndani, akakosa ile nafasi. Watu walitarajia kwa sababu ana nia na ana focus na maisha ya kuelekea bungeni, kuwatetea wananchi, kufanya vitu vya kuonekana, basi hata kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020 angeseto, akasimama, akafanya vitu vizuri, akaachana na mambo ya mitandao kama ambavyo muona Irene Uwoya anafanya. Nitakuja nikueleze story ya Irene Uwoya. Kwa hiyo Wema alitakiwa kuwa vile, lakini ndo kwanza ameanza kufukua makaburi mengine mengine mapya kabisa, anachimba sasa hivi, anaposti video hizo ambazo zipo kinyume na maadili, anakisi mwanaume mmoja, wako wanawake wawili wanamkisikisi pale, vitendo ambavyo vinaonekana si vizuri. Kwa hiyo inakuwa haipendezi sana. Kwa hiyo watu walitarajia hata angeacha ya mambo. Irene Uwoya haonekani sasa hivi katika mitandao, lakini nikwambie tu kwamba Irene mwaka 2015 pia alijitosa pale Tabora akitafuta ubunge wa viti maalum, lakini haikuwa bahati pia Irene Uwoya kuweza kupata nafasi hiyo. Sasa mwaka 2020 watu wanasema Irene Uwoya ameishiwa, hana chochote, sijui nini. Nikujuze tu, Irene anatafuta nafasi ya kuingia bungeni, anatafuta nafasi ya kuja kuwa mbunge siku moja. Ni nini anafanya? Ameamua kuacha mitandao, amekata kabisa katika mitandao, anatengeneza kuelekea mwezi wa 10 2020 akapigiwa kura kuchaguliwa kama mbunge. Irene ana akili sana, amejua amefanya mengi miaka 4, mwaka huu ameamua kuseta. Tulimwona mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Albert Mwegelo aliachana mambo ya mitandao kwa muda, akasimama akafanya mambo yake. Leo hii ni mkuu wa wilaya pale Kisarawe mkoani Pwani. Heshima kubwa anaipata, lakini pia anawatumikia wananchi, anaderiva ile message ambayo siku moja alitamani azungumze kama kiongozi. Aliachana na mitandao kabisa, akafanya vitu vya msingi. Kwa hiyo hata watu wamekuwa wakimsihi Wema, wakimwambia hakuna atakayekuona kama usipojiona wewe. Hiyo ndo story ambayo nilikuletea kuhusiana na Wema Isaac Abraham Sepetu. Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako, ukampa ushauri wowote ule kwa namna moja ama nyingine, uka add comment kama vile kumtakia heri, lakini unajua jambo tena kama haya beta umtakie heri Wema, mimi nakuombea heri tu, uache utoto au ukue au hivi na hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo mimi nilikuandalia, lakini kiukweli watu wamechafuka huko katika mitandao, wenye kumtukana wamekuwa wakimtukana, wenye kumshauri, wenye kumpa pole, wenye kusema atafutiwe wataalamu wa psychology, kila mmoja amekuwa akisema kwa upande wake. Kwa hiyo unaweza ukatazama story hiyo ya Wema alafu ukatupa comment yako. Mimi naitwa Fatma, endelea kufuatilia YouTube channel yetu. Kwa ambaye umesubscribe, shukrani sana. Kwa ambaye bado hujasubscribe, ninakuomba tu ufanye hivyo, bonyeze neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza sana kupata habari zetu. Na niwashukuru wote ambao mmekuwa mkitusupport. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.